بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. البقرة 183 na 184. Hii ni majlisi ya pili tukiwa katika hizi aya mbili ambazo nimezisoma punde tu, ambapo aya ya kwanza wa hiya qaulullahi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah. Aya hii tumeidurusu katika majlisi iliyopita kadri ya vile tulivyowezeshwa. Kwa hiyo leo tunaanza aya inayofuata baada ya aya hii ambayo ni 184, ayyaman ma'dudat, masiku mliofaradhishiwa kufunga ni masiku ya kuhesabika, ni masiku machache. Faman kana minkum maridan, yoyote ambaye miongoni mwenu watakuwa mgonjwa katika hayo masiku ambayo anatakiwa kufunga, au ala safarin, au watakuwa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, anaruhusiwa kufungua, lakini atakuja kulipa kwa idadi ya siku alizoacha kufunga siku nyingine. Wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao wanaiweza funga, fidyatun ta'amu miskin, watatoa fidia ambacho ni chakula cha kumlisha maskini. Faman tatawwa khaira, yule ambaye atajitolea khairi, fahuwa khairul lah, hiyo itakuwa ni khairi kwake. Wa antasumu, na nyinyi kufunga, khairul lakum, ndiyo bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Hii ni tarjama ya aya hii ya 184. Tuangalie sasa walau kwa hatua ya mbele kidogo baadhi ya maneno ya wanachuoni katika kuifasiri aya hii zaidi na kutudondolea baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika aya hii. Ayaman ma'dudat, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun an tasumu ayaman ma'dudat, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Ayaman ma'dudat, mnatakiwa mfunge na funga yenyewe ni masiku ya kuhisabika. Ai wasiyamu ayamuhu ma'dudat, na siku za kufunga ni siku za kuhisabika. Ai ayamun qalail, ni siku chache. Allah azza wa jalla hajatufaradhishia kufunga ad-dahra kulla, labda mwaka mzima. Walau kana dhalika kadhalika la sa'uba dhalika alaina, na lao ingelikuwa ni hivyo basi funga inawezekana ingetushinda. Lakini Allah anatuambia kwamba ametuwekea ibada hii pamoja na liwazo lililotangulia kwenye aya iliyotangulia, kama kutiba ala alladhina min qablikum, ili kutuondolea ule ugeni wa hiyo ibada, kwamba hii ibada waliowatangulia pia waliifanya. Lakini zaidi ya hapo Allah anatuambia ayyaman ma'dudat, masiku yenyewe pia ni masiku haba mno, ni masiku machache mno. Ikhtalafa alulama fi hadhihi alayam alma'dudat, wanachuoni min babi alfaida wamekhtalifiana kwamba hayo masiku machache ni masiku gani.
Tukumbuke kwamba hii ni hatua ya awali, inafaradhishwa funga, na aya hii itaeleza kadri tunavyosogea mbele kwamba funga yenyewe mwanzo ilikuwa ni funga ya khiari, man shaa sama wa man shaa aftara wa at'ama likulli yawmin miskina, anayetaka anafunga, asiyetaka hata kama anaweza anaacha kufunga, atatoa tu fidia kwa kila siku moja maskini mmoja. Kwa hiyo kwa muktadha huo wanachuoni wakakhtalifiana kwamba haya masiku ni masiku gani? Faqala ba'dhum thalathatu ayamin min kulli shahrin, kinachokusudiwa hapa ni ile funga ya siku tatu katika kila mwezi, ambapo Bwana Mtume aliainisha kwamba ni siku nyeupe alipomwambia mmoja katika masahaba zake, ikiwa utafunga kila mwezi siku tatu, basi funga mwezi 13, bimaana tarehe 13, 14 na 15. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema almuradu bil ayami alma'dudat hiya thalathatu ayyam min kulli shahrin, وقال بعضهم المراد بذلك شهر رمضان وهو الراجح إن شاء الله تعالى. Baadhi ya wanachuoni tena jumhur wakasema masiku machache yaliyokusudiwa hapa ni masiku ya mwezi wa Ramadhan, na hii ndiyo kauli ya jumhur almufassirin na ndiyo kauli iliyo sawa sawa insha Allah. Qala al-Imam at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam at-Tabari anasema wa aula al-aqwali bis-sawabi indi, na kauli ambayo ina nguvu zaidi kwa uono wangu kwa mujibu wa dalili kati ya hizi kauli mbili kwamba al-ayyamul ma'dudat ni siku tatu katika kila mwezi au ni mwezi wa Ramadhan. Anasema kauli yenye nguvu kwa mujibu wa dalili nilizoziona, kaulu man qala, ni kauli ya yule ambaye amesema ana jalla thanauhu biqaulihi, Allah amekusudia kwa maneno yake ayyaman ma'dudat ay ayyama shahri Ramadhan, ni masiku ya mwezi wa Ramadhan. Kwa nini? Qala wadhalika li'annahu lam yati khabarun taqumu bihi hujja bi anna sawman furida ala ahli al-islam ghayra sawmi shahri Ramadan. Anasema kwa sababu hakuna dalili yenye nguvu za kutosha kwamba ipo funga iliyofaradhishwa kwa Waislamu tofauti na funga ya Ramadhan. Haipo kauli hiyo yenye nguvu kwamba palikuwa na funga ambayo ilikuwa ni funga ya faradhi, lakini baadaye funga hiyo ikaja kuondolewa na kufaradhishwa kwa funga ya Ramadhani. Anasema hakuna kauli yenye nguvu. Haina maana kauli haipo, kauli ipo kama tulivyoeleza katika majlisi iliyo tangulia, lakini Sheikh anasema kauli hizo hazina mashiko. Kwa hiyo hapa moja kwa moja ayaman ma'dudat ni ayamu shahri Ramadhan. Qala lianna Allah ta'ala qad bayyana fi siyaqi al-aya. Kwa nini? Kwa sababu pia Allah amebainisha katika mtiririko wa aya hii anna as-sawma alladhi awjabahu alaina, kwamba funga aliyotufaradhishia huwa saumu shahri Ramadhan duna ghairihi min alawqat, ni funga ambayo inafungwa katika mwezi wa Ramadhan na wala si vinginevyo. Aliposema kwenye aya inayofuata shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo kama vile tafsiri ya hizi aya kwa tungo yake itakaa hivi: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat hiya shahru Ramadan. Kwa hiyo ukiziunganisha hizi aya tatu, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, hapa tunaambiwa tufunge. Ayyaman ma'dudat, tunapewa idadi za hayo masiku kwamba ni masiku machache. Ni masiku ya mwezi gani? Aya inayofuata ambayo inasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ni masiku ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo al-Imam Muhammad ibn Jarir at-Tabari akafuata mtiririko huo, akasema hizi aya zenyewe zinabainisha kwamba hayo masiku machache ni masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala, shahru Ramadan ay almuradu bil ayyam al ma'dudat shahru Ramadan inda jumhuri al mufassirin. Makusudio ya aya hii kwamba masiku mliofaradhishiwa kufunga ni masiku machache, Wanasema jumhuri ya wafasiri wa Qur'an wameeleza kwamba muradi ni masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faman kana minkum marida, yoyote ambaye miongoni mwenu atakuwa mgonjwa. Yashajulikana kwamba ni masiku machache. Sasa Allah anatupa maelezo ya ziada ambayo yanabainisha wepesi wa dini. Faman kana minkum, yoyote ambaye atakuwa miongoni mwenu nyinyi Waislamu, ambaye asli ana sifa zote za kufunga, yule ambaye ana sifa za kufunga kisha akawa mgonjwa. Sasa kabla ya kumfikia mgonjwa, ni nani ambaye ana sifa za kufunga? Faman kana minkum, faman kana minkum mimman yajibu alayhi as-sawm, yoyote ambaye atakuwa miongoni mwenu katika wale ambao wanatakiwa wafunge. Sababu Waislamu ni jina kubwa au neno kubwa. Sasa katika hao Waislamu si wote ni wajibu kufunga, kuna vichaa, kuna ambao hawajabalighe wa hakadha. Faman kana minkum, yoyote ambaye atakuwa miongoni mwenu katika wale ambao ni wajibu kufunga, na yule ambaye kwake ni wajibu kufunga ni Muislamu aliyebaligh, mwenye akili, ambaye ni mkazi, mwenye uwezo wa kufunga, asiye na vizuizi. Mambo sita: ni Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili, mkazi, mwenye uwezo wa kufunga, asiye na vizuizi vya kufunga. Sidhani kama anahitajia sherehe. Tunaposema Muislamu inajulikana kwa maana haingii kafiri. Aliyebaleghe inajulikana kwamba yule ambaye hajabaleghe naye pia haingii katika hili, hata kama atafunga anafunga katika mlango wa mazoezi, lakini ni mbabil faida yule ambaye hajakalifishwa na sheria, labda kwa umri wake kuwa mdogo, huyu anapofanya kheri anaandikiwa kheri, anapofanya shari haandikiwi. Kwa hiyo Muislamu aliyebaleghe, na alama za kubaleghe tunazijua, alaysa kadhalika. Alama ya kwanza kuota, kuwa mtu anafanya tendo la ndoa. Alama ya pili kuota nywele sehemu za siri. Alama ya tatu kufikisha umri wa miaka 15. Alama ya nne ambayo ipo kwa wanawake tu ni kupata ada ya mwezi. Hizi zinaitwa alamatul bulugh. Muislamu aliyebaleghe mwenye akili, hapa anatoka mwenda wazimu, kichaa na mfano wao. Mkazi anatoka msafiri. Mwenye uwezo wa kufunga anatoka ambaye hana uwezo wa kufunga, kama vile mgonjwa au mtu mzima ambaye ugonjwa wake na utu uzima wake unamzuia kufunga. Asalimu min almawani, aliyesalimika na vizuizi vinavyomzuia mtu kufunga, hata kama ana sifa hizi za nyuma, kwa maana labda kama mwanamke hayuko kwenye period, hayuko kwenye ada ya kujifungua. Kwa hiyo huyu wa sampuli hii, faman kana minkum, yoyote ambaye atakuwa miongoni mwenu katika wale ambao wamekamilisha masharti ya kufunga, maridhan, sasa akawa mgonjwa, yani kote huku yuko vizuri, alipokwama ana maradhi, huyu ana ruhusa ya kuacha kufunga kipindi hicho ambacho ana maradhi. Na maradhi wanachuoni wanagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza almaradhu alladhi yurja bur'uhu, sehemu ya pili almaradhu alladhi la yurja bur'uhu. Kuna maradhi ambayo yanatarajiwa kupona kikawaida, kidaktari wenyewe wanasema. Alafu kuna maradhi ambayo kidaktari hayatarajiwi kupona, ijapokuwa kwa Allah kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, huyu ambaye ana maradhi yanayotarajiwa kupona akaacha kufunga kwa sababu ya maradhi hayo, hukumu yake ni tofauti na yule ambaye ana maradhi yasiyotarajiwa kupona akaacha kufunga kwa maradhi hayo. Huyu ambaye ana maradhi yanayotarajiwa kupona ndiye ambaye anakusudiwa kwenye aya hii kwamba ataacha kufunga alafu atakuja kulipa siku za mbele. Lakini yule ambaye ana maradhi alafu hayatarajiwi kupona ataingia kwenye kipengele cha mbele zaidi, Kinachokuja baada ya kipengele hiki. Lakini kwa mukhtasar, mwenye maradhi ambayo yanamzuia kufunga na maradhi hayo hayatarajiwi kupona, huyu hatolipa kwa sababu hatarajiwi kwamba atakuwa na afya itakayomruhusu kulipa. Kinyume chake atalisha kila siku moja maskini mmoja. Sasa tukija kwenye haya maradhi yanayotarajiwa kupona, nayo wanachuoni wameyagawa katika aina tatu. Aina ya kwanza wanasema ni yule mgonjwa ambaye kweli ni mgonjwa, lakini ugonjwa wake haumpi tabu wala kufunga hakumdhuru. Yani huu ni mfano wa maradhi ya kawaida, mafua haya kadhalika. Tanzania mafua yani ni maradhi ya kawaida mno, wala usikasirike, usipewe pole kwamba mimi nina mafua alafu watu wakutazama tu, vitu vya kawaida. Kwa hiyo aliye na mafua haya, mafua ya kawaida, sio mafua ya corona. Aliye na mafua ya kawaida katika hali ya kawaida, ina maana huyu mafua yake hayatompa tabu mpaka ipelekee akifunga adhurike. Wanasema huyu anatakiwa afunge. Aina ya pili ni yule ambaye ana maradhi yanampa tabu, lakini hayamzuii kufunga, bi maana akifunga hadhuriki. Kweli maradhi anayo na yanamsumbua, lakini anahisi kama nikifunga wala sitodhurika. Wanasema huyu ana khiari kati ya kufunga na kuto kufunga, afanye kile ambacho kwake kitakuwa ahueni sahali. Aina ya tatu ni mtu ambaye ana maradhi yanamsumbua na akifunga maradhi yake yanazidi. Wanasema huyu ni haramu kufunga. Anaumwa na madaktari anamwambia, wewe ukikaa na njaa masaa 6 tu haya maradhi yako kupona itakuwa mushkila. Huyu anasema kwa kipindi hicho kufunga kwake itakuwa ni haram, kwa sababu Uislamu haukuja kuwatia watu katika madhara. Ndio maana aya itakuja, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Faman kana minkum maridan, yoyote ambaye miongoni mwenu atakuwa mgonjwa, au ala safarin, au atakuwa safarini, safari ambayo haijatengenezwa kwa maksudi ili mtu apate ofa ya kuacha kufunga. Safari za kihila hazikusudiwi hapa, sababu kama safari itatengenezwa hilatan ili mtu apate ruhusa, hii ruhusa haitomuhusu. Lianna man istajala shay'a qabla awanihi uqiba bihirmanihi, ndiyo kanuni ya sheria. Atakayefanya haraka kulipata jambo kabla ya muda wake, adhabu yake ni kunyimwa hilo jambo. Katika mifano ni pamoja na hili la kutengeneza safari na wala hukuwa na safari, ili mradi tu uitwe msafiri ule mchana. Sasa kama safari yako umeiunda makusudi kwa hili, wewe kufunga kwako ni wajib na kuacha kufunga ni haramu, hata kama upo safarini, sababu hii ni safari ya hila, sio safari inayokubalika shar'an. Au ala safarin, au wakawa katika safari ambayo ni safari ya kawaida. Imetokea safari mwezi wa Ramadhani ukasafiri, au wewe ni dereva, iwe ni dereva gari au dereva kitu gani, siku zote uko barabarani, basi wewe unaingia katika wale wasafiri ambao safari zao ni safari za mubah au safari za halali. Lakini vile vile wanachuoni safari wamezigawanya katika mafungu. Wanasema fungu la kwanza ni ile safari ambayo unasafiri ni luxury, yani burudani kabisa, haina kero. Hapa unatakiwa uangalie kipi kwako kilicho nafuu. Wewe unaitwa msafiri eh? Lakini kwenye kuacha kufunga unaangalia kilicho na nafuu kwako. Kama unaweza kufunga, kufunga ni khairi. Kama unahisi pia itakuwa changamoto, ruhusa hiyo inakuhusu. Kwa hiyo hapaangaliwi aina ya usafiri kwamba huyu kapanda ndege, huyu kapanda basi. Nyinyi nyote ni wasafiri. Lakini kwenye zile adha, kuna huyu msafiri ambaye adha yake ni kubwa, msafiri mwingine anasafiri safari laini. Sasa huyu ambaye safari yake si ngumu anaitwa msafiri, lakini kwenye kuacha kufunga anakhiarishwa kwamba ukitaka funga, ukitaka usifunge. Ijapokuwa kama unaweza kufunga, kufunga ni kheri kwako, lakini hulazimishwi kufanya hivyo. Aina ya pili ni ile safari ambayo ina tabu na mtu kufunga anajiongezea tabu zaidi kwenye safari hiyo.
Safari ya aina hii hutakiwi kufunga, ni haramu kufunga. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, laisa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Kuna baadhi ya hadithi ukizisoma unaona Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi amekuwa mkali kuwakemea wale ambao wanafunga safarini. Wanachuoni wanasema hadithi hizi ni kwa wale ambao safari zina tabu, lakini ving'ang'anizi kwamba lazima mimi nifunge, siwezi kuacha kufunga, mpaka mtu anaweza akasibiwa na madhara. Wanasema ukishafikia hatua hiyo si katika wema kuendelea kufunga. Na hadithi hii laisa min albirri siyamu fi safar, chanzo cha Bwana Mtume kuisema ni bwana mmoja ambaye alikuwa safarini akaendelea kufunga, akapigwa na jua, amekuwa taabani, amedondoka mpaka watu wakamzunguka wanampepea, hali taabani. Bwana Mtume kaja pale, kulikoni? Huyu bwana kafunga, funga imemfanya hivi na yuko safarini. Akasema laisa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Wa ila katika hali ya kawaida kama wanavyosema masahaba, walivyokuwa masahaba wanaweza wakasafiri safari moja ndani ya mwezi wa Ramadhani, baadhi yao wamefunga na baadhi yao hawajafunga, na Bwana Mtume hakuwa anamsema yoyote kwamba kafanya vibaya, sababu hali za watu zinatofautiana. Yule ambaye anaona kwake kufunga ni sawa, hapati tabu, afunge, na yule ambaye anaona mimi sitoweza, akaamua kufungua, ruhusa hiyo anayo madamu anaitwa msafiri. Faman kana minkum maridan, yule ambaye miongoni mwenu atakuwa mgonjwa, au ala safarin, au atakuwa safarini. Na kama tulivyoeleza, kuna watu aina za safari zao ni ile safari ya udereva, labda yeye anaendesha basi toka hapa anaenda Mbeya, anaendesha magari ya mizigo haya, anachanja mbuga, kama ni Mozambiki, kama ni Zambia, kama ni Malawi, kama ni wapi, hewallah. Kwa hiyo inawezekana mwezi mzima yuko barabarani, na yeye haya tuliyosema yanamhusu. Kama kwake kufunga itakuwa wepesi, afunge. Kama hawezi kufunga, basi afungue, atakuja kulipa siku akitulia. Faman kana minkum maridan, yule ambaye miongoni mwenu atakuwa mgonjwa, au ala safarin, au akawa safarini, kwa maana huyu hayupo katika udhuru wa ugonjwa, yupo katika udhuru wa safari. Afya yake ni mzima, lakini tatizo lake yuko safarini. Fa'iddatun min ayamin ukhar, hawa wote ay fa alayhi iddatu alayami allati aftaraha fi maradhihi au fi safarihi baada inqidai aludhur, ni wajibu kwake kulipa idadi ya zile siku ambazo alikula mchana wakati yuko safarini au wakati yuko katika maradhi. Fa'iddatun min ayami ukhar, anatakiwa alipe idadi ya siku alizoacha kufunga kwenye siku nyingine, pale ambapo udhuru wake uwe wa maradhi au wa safari utakuwa umeisha. Tayib, umeacha kufunga siku tatu mfululizo. Je, kwenye kulipa utatakiwa pia ulipe siku tatu mfululizo? Dhahaba ila hadha baadhi ahli alilmi, baadhi wanachuoni wanasema naam, lianna alqadaa yakunu ala surati alada, sababu wanasema kitu unachokilipa qada, deni unakilipa katika namna ambayo kimefanywa kwa wakati wake. Yani mfano mtu anipitwa na adhuhuri raka nne, akaja kuswali muda mwingine ataswali vile vile raka nne ambazo zimeshikana. Kwa hiyo akasema hata kwenye funga kama umeacha siku tatu mfululizo utatakiwa ufunge siku tatu mfululizo. Hadha qaul, lakini kauli ya jumhur ahli alilmi fa'iddatun min ayamin ukhar, wanasema mlango wa kulipa ni mpana zaidi kuliko mlango wa kufunga kwa muda. Kufunga kwa muda yanatakiwa masiku yale yale ya mwezi wa Ramadhan, lakini kwenye kulipa hakuna lazima kufunga mfululizo mwaka mzima kuanzia Shawwal mpaka Shaaban ni kipindi ambacho unaweza kulipa, lakini al-afdal, lakini kilicho bora kama utaweza kufunga mfululizo ili umalize deni lako, hii ni aula zaidi, wa illa mlango wa ruhusa bado uko wazi kufunga vile ambavyo utapata wasaa. Tayib, hili tumelimaliza.
Kwamba mtu anatakiwa afunge madamu anakalifishwa na sheria, na kama atakuwa na udhuru mfano wa maradhi au safari, anaruhusiwa kuacha kufunga, alafu atakuja kulipa pale ambapo udhuru wake utakuwa umemalizika. Thumma qala subhana wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na juu ya wale ambao wanaiweza hiyo funga watoe fidia chakula cha kumlisha maskini. Wanasema kana dhalika fi ibtidai lislam, hili lilikuwa mwanzo wa Uislamu wakati funga hii ndio imeanza. Ilikuwaje? Kana man shaa sama wa man shaa aftara wa at'ama an kulli yawmin miskina. Funga ilianza kwa khiari kwamba anayetaka atafunga, asiyetaka ataacha kufunga, lakini badala yake kwa kila siku moja atalisha maskini mmoja. Maana yake ni kwamba funga ilipoanza kufaradhishwa hii ya Ramadhan ilifaradhishwa katika namna ya khiari. Ndio maana Allah anasema wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao wanaiweza hiyo funga, yani wamekamilisha masharti yote na wana uwezo, fidyatun ta'amu miskin, wana khiari ya kuacha kufunga na kutoa fidia kwa kulisha maskini. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ni hii kwamba funga ya Ramadhan mwanzo ilikuwa ni khiari, atakaye afunga, asiyetaka awacha kufunga, lakini atalisha kwa kila siku moja maskini mmoja. Thumma nusikha dhalika biqaulihi ta'ala faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kisha hii khiari ikafutwa na maneno ya Allah katika aya inayofuata faman shahida minkum shahra falyasumhu. Amepokea al-Imam al-Bukhari an Salamata ibn al-Akwa annahu qala, anasema Salama ibn al-Akwa, lamma nazalat, ilipoteremka kauli ya Allah wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kana man arada an yuftira yaftadi, ilikuwa yule ambaye anataka kuacha kufunga anaacha kufunga na anatoa fidia, hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha fanasakhatha, mpaka ikateremka aya inayofuata baada ya aya hii faman shahida minkum shahra falyasumhu, ikafuta hii hukmu ya khiyari. Qala wa bin naskhi qala aktharu almufassirin, na kundi kubwa la wanachuoni wa tafsiri wameshikamana na tafsiri hii kwamba wala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, hii ilikuwa ni khiari mwanzo wa kufaradhishwa kwa funga, lakini baadaye khiari hii ikafutwa na aya iliyofuata. Waqala ba'dhum, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema al-aya lam tunsakh, aya hii haijafutwa, aya hii haijafutwa. Kama haijafutwa maana yake itakuwa nini? Kwenye hili wakasema kuna kisomo ambacho aya hii inasomeka, na kwa kisomo hicho maana yake itakuwa iko wazi. Inasomekaje? Wa ala alladhina yutawwiqunahu au yutawwaqunahu bifathi alwawi almushaddada, wa ala alladhina yutawwaqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa ma'na yutawwaqunahu ay ya'jizuna anhu wa yashuqqu dhalika alayhim. Wa ala alladhina yutawwaqunahu, na kwa wale ambao inawapa shida funga, kama vile mgonjwa au mtu mzima. Wa ala alladhina yutawwaqunahu, na kwa wale ambao inawashinda funga, fidyatun ta'amu miskin, hawa wataacha kufunga na watatoa fidia. Kwa hiyo akasema kwa kisomo hiki maana yake aya itakuwa haibainishi kwamba palikuwa na khiari, hapana, bali hapa wanazungumziwa watu maalum, wale ambao hawana uwezo wa kufunga wanatakiwa watoe fidia, kama vile mtu mzima hawezi kufunga kwa utu uzima wake au mfano wake. Lakini pia wakaleta tafsiri nyingine, kama kisomo kitabaki kuwa ni hiki hiki, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wakasema tukibaki kwenye kisomo hiki hiki pia tunasema aya hii haijafutwa, bali maana yake itakuwa hivi, wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao wanaweza kufunga katika hali ya ujana wafunge, lakini wakishindwa kufunga katika hali ya uzee, fidyatun ta'amu miskin, Watoe fidia kwa kumlisha maskini mmoja. Kwa hiyo ni kama vile wakasema katika aya kuna hadhfu ambayo inahitajia takdir katika maana, kama vile kuna maneno yameondolewa, ili tuielewe vizuri lazima tuyakadirie hayo maneno ili tuelewane. Wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao wanaiweza, wana nini? Wafunge. Fidyatun ta'amu miskin, lakini wakishafikia katika umri, katika hali hawawezi, waache kufunga, watoe fidia kwa kulisha maskini mmoja kwa kila siku moja. Hivyo maana ya aya itakuwa hivi: wa ala alladhina yutiqunahu, ay wa ala alladhina yutiqunahu fi hali shabab, na ni wajib kufunga kwa wale ambao wataweza kufunga katika hali ya ubarobaro. Qala wa ajazu anhu fil kibari, kisha wakashindwa kufunga uzeeni. Fidyatun ta'amu miskin, alfidyatu idha aftaru, watatakiwa wakati huo sasa wakisharudisha kadi watoe fidia kwa kulisha kila siku moja maskini mmoja. Qala wa huwa marwiyun an Ali, na tafsiri hii imepokewa katika wale waliofasiri hivi, miongoni mwa hao ni Ali ibn Abi Talib. Qala fa ala hadha la takunu al-aya mansukha, kwa tafsiri hii maana aya hii inafanya kazi na wala haijafutwa. Lakini jumhuri ya wafasiri wa Qur'ani wanasema aya hii imefutwa, akiwemo alimamu Muhammad ibn Jarir at-Tabari anasema hii qiraa yutawaqunahu ni qiraa shadha, sio qiraa mutawatira, ni kisomo ambacho hakikubaliki. Kisomo kinachokubalika ni hiki ambacho tunasoma, wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao wanaweza. Akasema alha wa dhamir fi yutiqunahu yaudu ila siyam, hii dhamiri ha iliyopo kwenye neno yutiqunahu, hii ha inarudi kwenye funga. Wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao wanaweza kufunga. Fidyatun ta'amu miskin, watoe fidia kwa kulisha maskini mmoja kwa kila siku moja. Kwa hiyo Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala anathibitisha kwamba aya mwanzo ilitoa khiari, lakini baadaye ikaja kufutwa khiari hiyo na aya iliyofuata baada ya hapo. Ijapokuwa waliosema aya hii haijafutwa wanapokataliwa ni kule kusema tu kwamba haijafutwa, lakini maelezo walioyatoa nao ni maelezo sahihi kwamba yule ambaye ni kijana afunge, lakini akishakuwa mtu mzima hawezi kufunga, halazimishwi kufunga, anatakiwa atoe fidia. Hukumu iko hivyo kwa wanachuoni wote, lakini wanasema jumhuri, hii si maana iliyokusudiwa katika aya hii. Thumma qala subhana faman tatawwa khaira fahuwa khairun lah. Ili tukielewe kipande hiki vizuri, turudi tena nyuma. Hapa Allah ametaja fidia, lakini fidia hii iliyotajwa ni chakula. Sasa chakula hiki ni kiasi gani na kinalishwa kwa namna gani? Taban, wanachuoni wamekhtalifiana juu ya kiasi. Wapo waliosema ni nisfu saa, nusu ya pishi moja, na pishi pia wamekhtalifiana kuihamisha kwenye kilo. Yule ambaye ameanzia idadi au kilogramu za chini anasema ni kilo 2 na gramu 40, ambaye ni Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, maana yake nisfu saa ni kilo 1 na gramu 20. Kwa hiyo wako ambao wamekadiria kiasi hicho kwamba maskini analishwa kwa siku moja, maskini mmoja maana yake unampa kilo 1 na gramu 20 katika chakula cha mji huo, ikiwa ngano ama mchele. Wengine wakasema hapana, kinachokusudiwa hapa fidia kwa mujibu wa kile kilichokuwa kinafanyika wakati wa Mtume ni kibaba kimoja, almud. Na kibaba maana yake ni hii pishi kuigawanya mara nne barabara, kwa sababu vibaba vine ndio pishi moja. Kwa hiyo kibaba maana yake kwa makadirio haya ni nusu kilo na gramu 10. Lakini ala kulli, kinachokusudiwa hapa ni chakula ambacho atakula mtu mzima na atashiba. Yani mtu mzima ambaye anakula kilo katika hali ya kawaida, huyu ni mtu mzima na nusu.
Nusu kilo kidogo inaweza ikakubalika, lakini jumhuri ya watu wa mjini ni robo kilo kuja chini, ni robo kilo kuja chini, yani wanaokwenda zaidi ya robo kilo nao pia ni vitengo maalum. Kwa hiyo ala kulli almurad ni kile chakula ambacho atakula mtu mmoja atashiba. Ndio maana wanachuoni wanasema inawezekana ukampa chakula gafi kibichi, au inawezekana ukaandaa chakula akaja akala kwako mpaka akashiba, basi inakuwa umeshatoa fidia. Kwa hiyo kuna njia hii ya kutoa chakula kibichi au kutoa chakula ambacho kimepikwa. Na hata chakula kilichopikwa inawezekana ukapika chakula kama ni mwezi mzima, siku 30, alaysa kadhalika, ukaalika maskini 30, ukawaandalia chakula, wakaja wakala mpaka wakashiba, ndio ushamaliza. Kwa hiyo inawezekana ukatoa kibichi, unawezekana ukatoa kile ambacho kimepikwa. Na kwenye kugawa inawezekana hiki chakula cha siku 30 ukampa hata maskini mmoja. Tafsiri yake ni kwamba itakuwa kila siku umempa kibaba kimoja, hata kama umemkusanyia. Na inawezekana ukagawagawa kwa idadi ile ambayo utaamua, na inawezekana kwa kila siku moja kweli ukampa maskini mmoja. Kisha Allah akasema faman tatawwa khaira, sasa yule ambaye atajitolea katika khairi, fahuwa khairul lah, itakuwa ni khairi kwake. Maana yake nini kujitolea katika khairi ili iwe khairi kwako? Wanachuoni wakalirudisha hapa hapa kwenye kulisha. Faqala ba'dhum faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, ay man at'ama miskinaini ta'ama miskinin wahidin fahuwa khairul lah. Man at'ama miskinaini wa alayhi ta'amu miskinin wahid fahuwa khairul lah. Yule ambaye atalisha maskini wawili mfano, ile hali wajibu kwake ilikuwa ni kulisha maskini mmoja, labda kaacha siku moja, lakini akaona alishe maskini wawili, amezidisha katika khairi, itakuwa ni khairi kwake. Bimaana ametekeleza ule wajib na amefanya na ziada, kama ilivyo katika zakatul fitri mathalan. Watu hupata tabu kwamba sasa tutatoaje mchele tu, ngano tu, huyu ataka mafuta, ataka nyama, ataka viungo, ataka mboga mboga. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Yeye ni cha ajabu, siku moja tu hii ya kutoa hii zakatul fitri watu wanapata tabu, wakati huyu maskini mwaka mzima aishi hujawahi kumpa hata hela ya kitunguu. Yani imefika wakati wa kumpa zakatul fitri, sheria imekwambia mpe mchele, unajiuliza maswali mingi, wakati mwaka mzima ulikuwa na muda wa kujiuliza huyu apatapi hela, alaje? Wengeweza kumsaidia ingekuwa kheri, lakini ili mradi tu. Sasa kama unataka kuupanua mlango wa kheri, upanue, utapata kheri. Toa kile ambacho sheria ni kukalifisha utowe, alafu kama utataka kumhurumia umuongezee kingine, fahuwa khairun laka, kufanya hivyo itakuwa ni kheri kwako. Waqala ba'dhum, na wengine wamesema faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, yule ambaye atajitolea katika khairi itakuwa ni khairi kwake, bimaana at'ama sa'an wa alayhi muddu, akamlisha maskini mmoja zaidi ya kile kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo kile kinachohitajika katoa, lakini kazidisha, ile ziada ni khairi kwake. Labda maskini mmoja unatakiwa umpe kibaba kimoja, lakini wewe ukampa kilo 100, basi kile kilichozidi baada ya kibaba ni khairi kwako. Waqala ba'dhum faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, yule ambaye atajitolea katika ziada ya khairi itakuwa ni khairi kwake, kwa maana akalisha maskini na akafunga pia, akakusanya yote mawili, yani moja kalifanya ni mbabi alwujub na lingine kalifanya ni mbabi at-tatawwu. Yani labda huyu msafiri ameacha kufunga siku 10, anatakiwa alipe. Amefika wakati yuko vizuri akalipa, lakini akaona katika kutafuta kheri zaidi nalisha na maskini tena. Kwa hiyo hapa lile la wajibu ameshalifanya ambalo ni kufunga, lakini akaamua afanye kheri nyingine akawalisha maskini min babi alistihbab walaysa min babi alwujub. Kufanya hivyo ni kheri Kwake. Wa ila hadha alqaul dhahaba alimamu Az-Zuhri, na hii ni kauli ya alimamu Az-Zuhri. Hapa wanatuambia wanachuoni hivi viwili huwa havikutani, yani fidia na kufunga havikutani ala sabili alwujub. Yani kama wewe ni wajibu kufunga, si wajibu kulisha. Kama wewe ni wajibu kulisha, si wajibu kufunga. Havikutani pamoja hivi. Sababu aya iliyotangulia, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ima ufunge usilishe, ima ulishe usifunge. Taban kuna baadhi ya fatwa zinaeleza, mfano labda mtu anadaiwa Ramadhani iliyotangulia akazembea hakufunga mpaka imeingia Ramadhani nyingine, akalipa Ramadhani ya mwaka jana baada ya kumalizika Ramadhani ya mwaka huu, huyu alipaje? Wengine wakatoa fatwa kwamba huyu anatakiwa afunge zile siku, lakini kwa sababu kachelewa kuzilipa mpaka imeingia Ramadhani nyingine, anapigwa penalty ya kutoa fidia kwa kila siku moja maskini mmoja. Hivi havikutani. Taban kuchelewesha ni kosa, lakini kosa hili atamuomba Allah maghfira. Kilichopo juu ya dhima yake ni kufunga zile siku alizokuwa anadaiwa. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Aya hii inazungumzia masala ya saumu, lakini pia tunaweza kuipanua iingie katika kila mlango wa khairi. Atakayejitolea akafanya khairi, basi atambue kwamba hajapoteza, atakwenda kupata khairi mbele ya Allah azza wa jalla. Thumma qala subhana wa antasumu khairul lakum. Kweli mmepewa khiari, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwamba unaweza kufunga au unaweza kuacha kufunga na ukalisha maskini, lakini kipi bora katika hivi viwili? Bado hiki ni kipindi cha khiari, eh? Wa antasumu khairul lakum, na nyinyi kufunga ndiyo bora kwenu. Kwa hiyo mnayo ruhusa kwa hatua hii ya kwanza kufunga na kuto kufunga, alafu mtu akalisha maskini akatoa fidia. Lakini kama mtataka kizuri zaidi katika haya mawili, basi kufunga. Na ndiyo maana ya aya hii, wa antasumu khairul lakum, ay ma kutiba alaykum min shahri ramadan fahuwa khairul lakum min an tuftiru au taftadu. An tasumu ma kutiba alaykum min shahri ramadan, kufunga haya masiku mliofaradhishiwa kufunga katika mwezi wa Ramadhan, fahuwa khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, min an tuftiru au taftadu, kuliko kuacha kufunga alafu mkatoa fidia. Wa antasumu khairul lakum, na nyinyi kufunga ni khairi kwenu. In kuntum ta'lamun, kama mnajua. Kama mnajua nini? Kama mnajua fadhila zilizopo katika kufunga, tena kufunga katika huu mwezi wa Ramadhani. Na aya hii inatuunganisha na mlango mwingine mpana wa kutambua fadhila za saum na malipo makubwa aliyoandaa Allah azza wa jalla lisaimin. Wa yakfi fi dhalika ma jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih ta'ala. Inatosha yale yaliyopokelewa katika alhadith alqudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mie, Allah anasema, na mimi ndiye mlipaji wa wafungaji. Ibada zote ni zake Allah azza wa jalla, na yeye ndiye mlipaji. Lakini kwenye funga akaipa umaalumu huo. Na wanasema wanachuoni hapa kuna siri katika siri kuonyesha ubora wa saum, kiasi ya kwamba Allah ameiegemeza funga kwake moja kwa moja. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mie na mimi ndiye ambaye nitamlipa mfungaji. Allah hakueleza atamlipa kiasi gani, bali ameeleza yeye ndiye ambaye atamlipa. Na hii inatosha kwamba mfungaji ana malipo makubwa. Yaani leo chukulia kiongozi labda wa nchi, rais au mfano wake, aseme fulani afanye kazi alafu mshahara atakuja kuchukua kwangu. Asisome kwenye payroll zenu za halmashauri, sijui za kata, sijui za nini, huyu atakuwa anakuja kuchukua kwangu moja kwa moja. Hata kama anapewa 100,000, lakini sisi huku nje sema si mchezo, yule bana mshahara wake moja kwa moja kutoka Ikulu. Kwa hiyo mambo ya aina hii yanaleta tu ishara kwamba kwa kuwa anachukulia juu, basi habari yake itakuwa ni habari kubwa, na mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo Allah akaeleza haya kuonyesha kwamba huyu nitamlipa mwenyewe, maana yake malipo yake ni malipo makubwa.
Sasa wanachuoni wakaliunganisha hili na kauli ya Allah azza wa jalla, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye kusubiri na kuvumilia watalipwa malipo yao pasi na hisabu. Wakasema baadhi ya wanachuoni, almuradu bisabirin as-saimin, wakusudiwa hapa kwamba ni wavumilivu, ni wafungaji. Kwa nini wanaitwa as-sabirun? Sababu imekuja katika hadithi, taraka ta'amahu wa shahwatahu min ajli, amevumilia akaacha matamanio yake, akaacha chakula chake, akaacha kinywaji chake kwa ajili yangu, yani kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo amekuwa na subra, kwa hiyo atalipwa malipo yake pasi na hisabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kemkem. Miongoni mwa hizo atakhfifu ala hadhihi al-umma. Allah anatueleza kwamba ameufanyia wepesi umma huu kwa namna nyingi kwenye aya hizi, lakini miongoni mwa hizo namna, haithu annaha lam tukallaf wahdaha bisiyam alladhi qad yakunu fihi mashaqqa ala an-nufusi wal abdan, ni pale Allah alipotubainishia kwamba hii funga hajatufaradhishia sisi tu, hata waliotangulia amewafaradhishia. Kwa hiyo si jambo gumu, ni jambo ambalo limefanywa na wenzenu walio watangulia. Wa min alfawaid aidan anna as-siyama min asbabi taqwa Allah azza wa jalla, funga ni katika sababu zinazomfanya mtu kuwa mcha Mungu kwa namna nyingi. Sababu kufunga kwanza ni kutekeleza amri ya Allah, lakini aliyefunga anaacha mpaka yale mambo ya halali kwa kile kipindi ambacho amepigwa marufuku kuyafanya mambo hayo. Bimaana kama ataweza kuyaacha ya halali kwa muda, huyu anaweza kabisa kuyaacha ya haramu kabisa. Lakini vile vile funga inatufunza uchamungu, kwa sababu funga inatufunza kumchunga Allah, inatufunza muraqabata Allahi azza wa jalla. Angalia mtu aliyefunga jinsi anavyojichunga, anajichunga mwenyewe tu, hasimamiwi. Lakini inawezekana kipindi kile amefunga. Kuna watu mwezi wa Ramadhani huwa hawajiungi kabisa, mambo ya vifurushi sijui nini, hawatakagi hizo kesi, na wataanza Shaabani, Ramadhani is loading. Ikishaingia Ramadhani utaambiwa tu line is busy, hayupo huyo, ndo mtakuja kuonana siku ya Idi. Kwa nini mtu anahisi kwamba nikibaki huku huku kunaingia mazuri na kunaingia mabaya, wacha nitoke? Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao watu wanaingia misikitini kwa wingi, wanasoma sana Qur'ani, wanabaki sana misikitini. Yeye ni mtu yuko peke yake chumbani, hakuna anayemuona, lakini hasubutu hata siku moja kula chakula au kunywa kinywaji. Kwa nini? Sababu anajua Allah azza wa jalla anamuona, jambo ambalo kwenye ibada nyingine ni mtihani kidogo, lakini kwenye saum maajabu kabisa. Kila mtu anachunga saumu yake, kila abiria anachunga mzigo wake, labda kwa watoto wadogo, lakini kwa mtu ambaye ana akili zake timamu ni vigumu sana kutoka nje akawadanganya watu kwamba kafunga ile hali hajafunga, isipokuwa wachache ambao hawabadilishi hukumu ya wengi. Lakini vile vile katika namna ambayo funga inatufundisha uchamungu, funga inarudisha akili za watu jamani. Maana kuna watu hawajui njaa. Ukimwambia tangu jana sijala, anamwambia umewezaje kuishi mpaka leo kama tangu jana hujala? Sasa unapofika mwezi wa Ramadhan na yeye kweli anapishana na hiki kipindi, atapiga daku mchana kutwa, ana hela, ana kila kitu, lakini marufuku kula. Hapo ndo atajua nini maana ya njaa, kiasi ya kwamba akifuatwa na mtu akilalamikiwa njaa ni rahisi sana kuelewa na ni rahisi sana kumsaidia. Kwa hiyo funga inatengeneza ukaribu kwa wale wenye uwezo na wale wasiokuwa na uwezo. Hivi mnajua kuna nyumba za watu haziingii wageni mpaka mwezi wa Ramadhani? Alaysa kadhalika? Zipo hizo nyumba. Na inawezekana huyu mtu anayekulisha Ramadhani ukimfuata siku za kawaida haelewi kabisa kama una njaa, lakini mwezi wa Ramadhani anajikuta tu inatokea automatic kwamba anaandaa chakula, anawaalika wengine na anakuwa na furaha kabisa. Na hii ni sababu katika sababu za kupata uchamungu, kwa kuwa moyo wako unakuwa laini kuwasaidia Wale ambao uwezo wao kidogo ni duni. Ndio maana anasema Ibn Rajab alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema fi taqarrubi bitarki hadhihi shahawati bisiyami fawaid, kujikurubisha kwa Allah kwa kuacha matamanio kwa ajili ya kufunga kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo kuivunjavunja nafsi katika jeuri yake na kiburi chake. Anasema kwa sababu kushiba na tumbo kujaa na mtu kukutana na ahali yake muda wowote, hii inampelekea binadamu mara nyingine aishi maisha ya kujisahau. Kwa hiyo ikifika wakati ana mke, ana chakula, ana kinywaji, anaambiwa usivikurubie hivi, kidogo inamweka sawa katika akili. Lakini vile vile anasema takhalli alqalbi lilfikri wadhikri, moyo unapata muda wa kufikiria ukubwa wa Allah na kumkumbuka Allah, kwa sababu tumbo kujaa kila muda kunafanya moyo nao pia unakuwa mgumu. Lakini vile vile akasema innal ghaniya ya'rifu qadra ni'mati Allahi alayhi biiqdarihi lahu ala ma mana'ahu kathiran min alfuqara. Wakati huu ni wakati ambao tajiri pia ataitambua neema ya Allah azza wa jalla, na yeye kupitia kipindi cha njaa, wakati ambacho ana kila kitu ambacho anakihitajia. Lakini vile vile katika faida ambazo tunahitimisha nazo kwamba katika sifa za waumini ni pamoja na kufuata kwa ukamilifu maelekezo ya Allah azza wa jalla. Ndio maana aya hizi zikaanza na ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa maana kama nyinyi mna sifa ya iman, matarajio ni kwamba haya yote mlioelekezwa mtayafanyia kazi pasi na uzito, pasi na kusita. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mfike katika kumcha Allah azza wa jalla. Ayyama ma'dudat, mmefaradhishiwa kufunga masiku ya kuhisabika machache. Faman kana minkum maridan au ala safarin, pamoja na hivyo yoyote miongoni mwenu ambaye anawajibishwa na sheria kufunga lakini akawa mgonjwa au akawa safarini, fa'iddatu min ayamin ukhra, ataruhusiwa kuacha kufunga, lakini atakuja kulipa kwenye siku nyingine pale ambapo dharura yake itafika ukomo. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanaweza kufunga wana khiari, ima wafunge au walishe kwa kila siku moja maskini mmoja. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanaweza kufunga wafunge, lakini wakifikia umri hawawezi kufunga waache kufunga na walishe kwa kila siku moja maskini mmoja, nusu pishi au kibaba kimoja. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul la, yule ambaye atajitolea ziada ya khairi katika hili itakuwa ni khairi kwake mbele ya Allah azza wa jalla, kwa kulisha maskini zaidi ya mmoja, wakati ambapo wajibu kwake ilikuwa ni kulisha maskini mmoja, au kumlisha maskini zaidi ya kile kiwango alichoelekezwa na sheria, au kumlisha maskini lakini zaidi ya hapo pia akafunga. Atakayeongeza ziada katika khairi kwake itakuwa ni khairi, japokuwa si lazima. Wa antasumu, na nyinyi kufunga kwenye hii khiari tuliyowapa ya kufunga au kuacha kufunga na kulisha maskini. Wa antasumu khairul lakum, kama mtakhitari kufunga basi kufunga ndiyo swala lenye khairi zaidi nanyi, in kuntum taalamun, kama mtajua ujira na malipo makubwa anayoyapata yule ambaye anafunga. Wa hadha alqadru kafin shafi. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.